Agosti 28, 2024, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ilitoa maamuzi yake kuhusiana na shauri lililokuwa limefikishwa mbele yake, na miongoni mwa maamuzi ambayo ilitoa ni kutoa amri kwa jeshi la polisi kufanya upelelezi kujua mahali walipo viongozi wa Baraza la Vijana Chadema Bavicha wa wilaya ya Temeke ambao ni Deusdedith Soka na wenzake wawili. Jeshi la polisi lilipokea amri hiyo na kuongeza nguvu katika upelelezi ambao ulikuwa limeshaanza baada ya kupokea taarifa za kupotea kwa watu hao. Baada ya maamuzi haya ya Mahakama Kuu, jeshi la polisi limepata taarifa za uhakika za viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya kikao kwa njia ya kielektroniki, yani Zoom, na katika kikao hicho miongoni mwa mambo ambayo wamekubaliana ni kama ifuatavyo: waanze kuhamasisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali na ofisi mbalimbali. Pili, wahamasishe na kuunda vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo katika jiji la Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa yeyote yule atakayeendelea kuratibu, kuhamasisha na kushiriki katika uhalifu huo wa kupangwa ambao lengo lake ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Baada ya kushindwa kwa mikakati yao, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la polisi lingependa kusisitiza, atakayefika katika kituo chochote cha polisi kwa nia ovu atashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria.